Kwenye eneo la usajili, kwa sababu najua kwamba saizi ndio muda wake, licha kwamba jana Ahmed Ally iliweka bayana kwamba naomba watu wapige stop mambo ya usajili wawe bize na masuala mazima ya timu ya taifa.
Yes. Okay.
Lakini ni kitu ambacho kwa sasa ni kitu kigumu kwa namna ambavyo watu wanataka sana kujua kwenye engo ya usajili.
Hakiwezekani.
Hasa kwenye eneo la usajili ndani ya klabu ya Simba, moja ya issue ambayo inawezekana labda imekuja kuwaibua wana Simba upya ni issue ya Jonathan Sowah kutokea ndani ya klabu ya Singida Black Stars, ambayo inaelezwa kwamba kila kitu maslahi binafsi wameshakubaliana na mnyama Simba, kilichobaki ni biashara tu kumalizika na Sowah atakuwa mitaa ya Msimbazi.
Wanakwenda kuumia.
Hebu irudie tena hiyo kibe.
Yani kinachoelezwa kwa sasa, miongoni mwa dili ambazo zinazungumzwa kwa mnyama Simba ni kwamba Simba amegonga hodi kwa Jonathan Sowah, moja ya usajili bora kwangu mimi kwenye dirisha dogo la usajili ule uliopita, msimu uliopita.
Ndio.
Mchezaji huyu mshambuliaji anatajwa kumalizana na klabu ya Simba msimu ujao, anavaa jezi ya mnyama Simba.
Pigilia kwako Brown.
Wanakwenda kuumia.
Ndio ile unaposema cha nini?
Wenzako wanawaza watakipata lini?
Wanakwenda?
Wanakwenda kuumia.
Sasa na eneo hili manake ya Sowah kudondoka ndani ya klabu ya Simba ni wazi kwamba wale washambuliaji wawili kuna mmoja anaenda kupoteza nafasi.
Kati ya nani na nani?
Ateba na Mukwala.
Ndugu yangu Ateba.
Kwa hiyo kuna mmoja lazima apishe.
Ndio.
Kuna mmoja lazima apishe ili Sowah aingie.
Okay.
Na issue nyingine japo hii sasa, kuna jamaa mmoja jana usiku alikuwa ananiuliza kwa nini kila sajili ambayo inafanyika na Yanga anahusishwa Simba?
Aha.
Swali la msingi sana.
Sana.
Swali la msingi.
Sasa mimi mwenyewe nikawa yani kwamba labda tukubaliana labda kwamba Simba ndio wapo vizuri kwenye scouting, yani ni swali ambalo lina mambo mengi.
Mengi sana.
Hii inakuja mara baada ya hii issue ambayo umeisoma hapo kwenye gazeti kwamba Engineer Hersi amepita na mtu.
Yeah. Ndio.
Na huyu ni mwamba mmoja ambaye ni kiungo nambari 10 ambaye inaelezwa kwamba alikuwa anahitajika na Simba. Sasa akampigia simu Djigui Diarra kwamba bwana, yeye mazingira ya Tanzania yakoje?
Oh.
Alikuwa anataka kujua mazingira ya Tanzania yakoje, nataka kuja huko. Sasa mambo ndo Djigui Diarra ikabidi amwambie mtaalamu engineer, bwana mbona kuna chuma kinataka kuja?
Na hiyo inaitwa kuvujisha pepo.
Na huyo pia ni nyota ambaye ni raia wa nchini Mali, anaitwa Lassine.
Lassine.
So, ndio hiyo ambayo.